Gembe ni kijiji ambacho kimebarikiwa sana kwa kila kitu. Kila siku panapopambazuka, nafungulia mifugo kuelekea malishoni ili wanyama wapate chakula chao, kwani ndiyo majukumu yangu ya kila siku. Wazazi wangu wananitegemea sana, kwani mimi ndiye mtoto wa kiume pekee niliyebaki katika familia yetu, baada ya kaka yangu kipenzi kufariki ghafla na kuacha mke ambaye tunaishi naye hapa nyumbani. Wananiita Jida Changwa, wengi hufupisha na kuniita Jida, jina ambalo lilitokana na uwezo nilionao wa kufanya chochote bila kuhofia. Anaitwa Kundi, ni jina ambalo alipewa na wazazi wake. Kazi yake ni kuchunga mbuzi. Anaishi na bibi yake anayejulikana kwa jina la Bibi Kundi. Anaishi na bibi yake baada ya wazazi wake wote kufariki. Maisha yangu yalibadilika sana pale nilipohitaji kuoa.
Bologi bologi onene faida na daibanaga. Bologi bologi onene faida na daibanaga. Bologi kele mo faida matukane na tege mwiwile. Bologi kele mo faida matukane na tege mwiwile. Lema heba sukuma matukane na tege mwiwile. Lema heba makonde matukane na tege mwiwile. Lema heba zalahu matukane na tege mwiwile. Lema heba byaji matukane na tege mwiwile. Bologi bologi onene faida na daibanaga. Bologi bologi onene faida na daibanaga. Bologi kele mo faida matukane na tege mwiwile. Bologi kele mo faida matukane na tege mwiwile.
Mimi na swala nataka tuzungumze na wewe.
Sawa mwanangu.
Eh.
Kulikoni mwanangu?
Ni jambo la heri tu.
Ndio.
Baba, mimi nataka kuoa.
Unataka kuoa?
Ndio.
Ndio.
Kwa kifupi tu baba. Na mchumba mwenyewe nataka kumuoa nimeshapata.
Umeshampata kabisa? Asante.
Kwa hiyo kesho
Mama kikombe. Mama kikombe. Mama, una tatizo? Huyu mwenzio ameshapata mchumba.
Kwa hiyo ndio hivyo baba.
Ndio.
Nafikiri kesho naweza nikamleta kwa ajili ya kumtambulisha.
Hilo jambo la heri kabisa mwanangu. Inabidi mimi nimwambie na mama yako.
Sawa mama, baba hamna shida.
Yaani umepata mwenzio?
Alafu baba, hivi ile ng'ombe ulinunulia wapi?
Ile ng'ombe nilinunua kule kwa Masunga.
Ile ng'ombe bwana ile ya fai.
Kwa hiyo tufanyaje sasa? Wewe ndio mmiliki wa hawa ng'ombe, matatizo yote polini huko unawachunga chunga unayajua.
Kumfunga tu. Nani kumfunga?
Gerezani.
Kamba.
Mwanangu kamba.
Eh, awe anakula kwa urefu wa kamba yake.
kwa hiyo asile Haswa.
Eh. Kundi.
Abe.
Hivi mbuzi wako huwa unachungia wapi?
Mimi nachungiaga tu maeneo haya haya.
Mbuzi wenyewe visumbufu hivi. Kama kile pale, kile cheusi kile.
Yaani kama hicho sasa ndo kinanisumbua kweli. Nimekimbia. Nimechoka. Yaani hata sina hamu.
Pole kipenzi changu. Wewe unaniita na kusaidia.
Basi nitakuwa nakutafuta.
Kwa hiyo sasa unachotakiwa kufanya, ujiandae muda wowote, saa yoyote, siku yoyote, na kupeleka nyumbani kwenda kukutambulisha.
Yaani Jida, nimefurahi. Kumbe jasiri. Umewezaje kumwambia baba?
Sasa nishinde kuwa jasiri kwako tena?
Nimeamini kweli unanipenda.
Sana tu tena, sio kidogo. Sana, yani sana kwanza, yani sio hata cha kufananisha upendo wangu kwako.
Hata siamini jamani.
Hivyo. Hebu nikisi kidogo basi.
Wewe au mbuzi hao watatuona?
Sasa mbuzi ataona vipi? Mbuzi wenyewe na wapenzi wao. Eh? Hebu nipige busu bwana. Sasa je?
Umefurahi?
Vibaya. Unapojua kupiga kisi sasa. Yaani hapo ndo ninapozimikiaga yani.
Usizoe siku nyingine.
Usizoe, wakati inataka nianze mazoea sasa hivi kwa sababu wewe tayari muda sio mrefu unakuwa kwangu. Kwa hiyo nataka nianze mazoezi.
Unajua kabisa huko poleni kuna watu wengi wakituona.
Watu wanatoka wapi polini bwana?
Haya.
Sasa cha msingi tu hapa. Swaga mbuzi wako. Leo nataka tuondoke wote.
Tuondoke sasa hivi.
Si unakumbuka kile kichaka chetu kile lazima tupite pale.
Kule.
Sasa je, au pesa. Sawa. Basi swaga twende alafu cheki mbuzi wako tushafika na kule. Mambuzi mengine bwana.
Nikusaidie basi.
Mama Jida, njoo mke wangu. Mama Jida.
Be mume wangu.
Nimekuita.
Ndio.
Nikueleze jambo. Jida mtoto wetu anataka kuoa.
Kwa hiyo huyo mchumba wewe unamjua? Umeshamuona? Uliompata?
Mchumba? Mchumba mke wangu simjui, atakuja kumtambulisha.
Aya, sawa mme wangu, nimekuelewa.
Au unasinzia?
Amna baba, sisinzii. Kwa hiyo ameongea Jida kwamba mchumba atamleta amtambulishe nyumbani, si ndio?
Ndio.
Ni jambo zuri mme wangu.
Unaonaje?
Yani hata mimi nimefurahi kabisa, yani mtoto wetu amefanya kitu cha maana sana kusema kuwa kwamba nataka kuoa.
Jambo la heri hilo.
Yani hata hilo mimi nilikuwa naliwaza sana, mwanangu ameshakuwa aoe. Kwa hiyo atatafuta siku ya kumleta mkamwana tumuone.
Ndio.
Amkalilishe nyumbani.
Ndio.
Na sisi tumuone.
Ndio.
Haya, ni jambo zuri mme wangu hilo.
Mimi nimekuita nikueleze, maana lisiwe la peke yangu moyoni, vu tukuvamia kama mavamizi yale. Nikupe taarifa na wewe ukae nayo. Sawa mke wangu?
Sawa mme wangu, nimekuelewa.
Ndio. Sasa nenda ukaendelee jikoni, maana njaa tayari na muda mwenyewe mwafaka ni huu wa kula.
Ya, na wewe naye mme wangu, sasa hivi tu kazi zako hizi za kunanili mpini mpini haya ndo umepata njaa saa hizi. Umekunywa sasa hivi tu chai tena njaa.
Mke wangu, kazi ngumu hii, elewa ninalokuambia.
Haya baba, nimeshakuelewa. Haya, ngoja sasa niendelee nikaende kupika pika huko sasa mme wangu.
Asante.
Endelea na kazi yako baba.
Wahi.
Haya. Mambo makubwa.
Ndio baba.
Naam. Nimekuita. Ulinipa ahadi utamleta mchumba wako kumtambulisha. Nimesikiliza mpaka muda huu. Umekuwa muda mrefu. Sijui namna gani sasa.
Kweli baba, ilikuwa hivyo, lakini kulingana na kuna mambo fulani yaliingiliana, ndio ikasababisha mimi nishindwe kumleta, lakini ahadi yangu mimi iko pale pale. Muda sio mrefu nafikiri nitamleta, labda tu kwa sababu amechelewa. Nafikiri hata wewe unamfahamu baba.
Namfahamu?
Unamfahamu vizuri sana.
Kweli?
Eh.
Eh? Safi kabisa mwanangu.
Eh.
Niambie mwanangu. Niambie.
Huyo mtu mwenyewe baba.
Eh.
Ni mtoto wa jirani tu hapa. Mtoto ana heshima, mzuri. Mimi naona hana shida kabisa. Anaitwa Kundi.
Kundi?
Bologi bologi unene faida nataibanaga. Bolagi bolagi unene faida nataibanaga. Ulu giki limo faida matugane natege mniwile. Ulu giki limo faida matugane natege mniwile. Lima he Basukuma matugane natege mniwile. Lima he Bamakonde matugane natege mniwile. Lima he Bazalamu matugane natege mniwile. Lima he Babyaji matugane natege mniwile. Bologi bologi unene faida nataibanaga. Bolagi bolagi unene faida nataibanaga. Ulu giki limo faida matugane natege mniwile. Ulu giki limo faida matugane natege.